Wazee wangu naona baadhi hapa, Shabi nakuona kweli. Katika hayo miaka iliyopita watu walidharau watu wa Mombasa, wakatuita sisi watu wa starehe na ngoma, wakatuambia sisi ni wavivu, wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka, wakasema sisi ni mazuzu, wakasema sisi ni kila aina ya ila mbaya. Wakati huo wakatumia hizo sera na hizo kejeli kukalia umma wetu na kuudhulumu. Na waanzilishi wa taifa hili la Kenya wakiwemo babake Uhuru Kenyatta wakaja hapa Mombasa na maeneo yetu ya pwani kwa kutumia kejeli hizo wakatuibia rasilimali zetu. Wakaendelea na hiyo hiyo, wakatuita sisi mazuzu, wakachukua magavana wa starehe na ngoma, wakachukua wakashirikiana nao wakaondoa rasilimali yetu. Sisi hatuna mashamba, sisi tuna bandari na sisi tuna bahari. Wakachukua bandari yetu wakaipeleka Naivasha. Yote hayo hayakuwa mwisho katika kutufikiria sisi ni mazuzu tulivyo. Uhuru Kenyatta kakaa State House na Raila Odinga wakatupangia nani atakuwa governor kupitia ODM. Sio kwa ajili wataka governor wa Mombasa, wataka kikaragosi ambacho atalinda maslahi yake. Uhuru Kenyatta amechukua bandari yetu. Uhuru Kenyatta anataka kuchukua bandari ya Shimoni. Uhuru Kenyatta anataka kuchukua bandari ya Lamu. Uhuru Kenyatta anataka kuingia katika logistics katika hii taifa la Kenya. Uhuru Kenyatta sasa amechukua biashara ya ngano. Uhuru Kenyatta amechukua biashara za bank. Uhuru Kenyatta anataka kuchukua biashara zote, na Uhuru Kenyatta ndio anataka kuweka kikaragosi cha rais na governor wa Mombasa waendelee mambo yao. Wakati wengine wanatupangia hivyo, wakatuletea mtu ambaye atalinda maslahi yao. Kuna jamaa mmoja ambaye ako na shere katika hii nchi ambaye anaitwa sifa za wadudu wote na fruti zote. Wengine wamuita watermelon, wengine wamuita chameleon. Katika yote ya dharau akatutia kidole cha jito, ati akatuambia gavana wake hapa ni Sonko, yule mtu ambaye anavaa nyororo na mabangili kutoka kichwa mpaka miguu. Hawakufanya hii kwa sifa, hawakufanya haya kwa imani, wamefanya haya kwa kutufikiria sisi ni mazuzu. Na huyu Kalonzo Musyoka, ile shere, ile dharau umeonesha watu wa Mombasa, mwanzo tutakibwaga kile kikaragosi chako Cartoon Network, alafu baada tukishamalizana naye, na wewe hutowahi kushikilia nyadhifa za kitaifa katika Kenya hii, hata kama ni dharau Shabi, hata kama ni dharau wazee wetu. Basi huyu Kalonzo atuona sisi ni watu wa kubabaishwa na Sonko. Sisi hatutowapa shilingi 50, sisi hatutowapa shilingi 50, sisi tutawapa garantii yenu ya miaka 50. Atakuja yule na mabangili yake na mapete yake na mikufu yake, atakuja katika mita yenu awape shilingi 50 50. Atakuja na mawota buza ya maji, atayaondoa pale atakapomaliza uchaguzi. Aliwafanyia Wakikuyu dharau hizi hizi ndani ya Nairobi, Wakikuyu wakamng'oa. Sonko alikuwa hapiti na kura zake, anapitishwa na kura za Mount Kenya ndani ya Nairobi. Wacheni hii kufikiria yale mabangili na mapete ndio alikuwa akimpitisha. Alikuwa akipitishwa na kura ya TNA, alikuwa akipitishwa na kura ya Jubilee. Alipowafanyia madharau, akaua biashara zao, akawa na rekodi kila mtu, akawa anafanya dhambi kwa kila mtu. Wale watu wakashirikiana, wakamng'oa kwa impeachment. Na sisi hatutomng'oa kwa impeachment. Sisi tutahakikisha tumembwaga tarehe 9 mwezi wa 8. Na mtu yoyote mwenye imani ya Mombasa ahakikishe kwa dharau ya Kalonzo Musyoka tusiweze kumpigia tena Kalonzo Musyoka kura, sio ya urais ama mahali popote atakaposimama. Na mtu yoyote ambaye yuko ndani ya Azimio, Kalonzo Musyoka akiwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, muhakikishe watu wote wa Mombasa wameibwaga tikiti hiyo kwa dharau ya yule watermelon, mtu ambaye ako na sifa za wadudu na vinyangarika wengine. Huwezi kuja kutudharau katika mji wa Mombasa, huwezi kuja kutuletea katika kejeli. Ndio mimi nimekuja kuambia, kama mnataka turudishe heshima yetu, tutoke sasa, tujitolee, tuache hii siasa ya pesa mbili, tuhakikishe tumeweza kusimama na watu wetu. Wazungu wasema it is not a laughing matter anymore. Mtu utupangie yule kikaragosi alafu mwingine atuletee cartoon. Hiyo ni kuonesha kwamba watu wako na dharau kubwa na Mombasa.
Sisi tuliipanga UDA kuanzia haikuwa chama ndani ya Mombasa mpaka kimekuwa chama. UDA ni chama chetu, sisi tuko na mchango wetu. Nawaombea na nawaomba tushikane pamoja, tuipigie UDA kura, tuwang'oe hili chungwa bovu ambalo halina mtazamo. Lakini muhimu, musisahau dharau za Kalonzo Musyoka, mumregeshe nyumbani yule mzee. Halikuwa hana uwezo wa kuwa katika uongozi wowote wa kitaifa, na sasa tuhakikishe kwa dharau walioleta kwa watu wa Mombasa, hatoweza tena kusimama katika jukwaa lolote la kitaifa.